Mtu wa Mungu, hapa niko Karatu, eneo naitwa Jilambo, mahali fulani kijijini. Yesu Mungu hakwenda mahali panapomstahili. Yesu alikwenda mahali atakapoikuta roho, atakapoukuta moyo wa mtu, anaweza akapitia huko kufanya jambo duniani. Hawa vijana walio huku Karatu, kama unavyoona, wengine ndo wanaingia kwenye ibada, ni watu ambao wamesafiri sana kuja Mbeya, hasa kipindi ambacho niko katika giza totoro. Kuna jambo moja na najaribu kunoti tu kwamba inawezekana Mungu ana jambo analotaka kuja kufanya. Kwa hiyo Mungu hakwenda mahali kwa sababu pana mstahili. Yesu hakuzaliwa kwenye hori la ng'ombe kwa sababu ndipo panapomstahili. Alizaliwa eneo lililokuwa tayari kumpokea. Alizaliwa eneo ambalo palikuwa na mtu ambaye ana moyo ambao Mungu aliuhitaji ili atokee duniani kupitia huyo. Kwa hiyo hawa watu walioko huku kwa sababu ya moyo wao, mara kadhaa wamekuwa ni watu ambao wamefanya safari za kuja Mbeya kwa moyo uliofunguka sana. Mimi nikasema Mungu uliyewapa nafasi hawa kuchukuliana nami wakati huu, umeniacha hai, inawezekana kabla sijaondoka duniani au hata baada ya kuondoka, kuna jambo Mungu unakwenda kulifanya kwa sababu ya watu ambao wana moyo wako. Kwa mimi nimekuja kuwaona wale watu ambao wana moyo wa Mungu, na kwa kweli ukilinganisha mazingira yalivyo huku Karatu, eneo la Jilambo, unaona inawezekana hawa watu wana moyo wa Mungu, na wakati wowote Mungu atakapofanya jambo, na mimi anaweza akaja kufanya jambo akitumia mioyo ya aina hii. Lakini hata mimi pia nimesafiri, nimesema nitaenda pale ambapo pana roho ya Mungu, nitaenda pale ambapo Mungu anaweza akaniamini ikiwa nitafika hapo palipo na njia ya Mungu. Kwa hiyo mimi nimefika huku na mimi nikisema kama kuna njia ambayo Mungu utataka kuniamini kwa hiyo, utataka kuniamini kwa njia hiyo, kama nitatii na kuwa pale ulipotaka niwe, basi Mungu nitatii. Nitaenda kuishi popote, nitaenda kukutana na yeyote, nitapita popote. Kwa hiyo mimi nimekuja huku, inawezekana Mungu anaweza akaniamini na akaruhusu roho yake kufanya kazi kwa uwezo wa milele ule ambao ulikuwa ndani ya watu waliowapenda sana. Kwa hiyo niko na watu wa Mungu kina Dan na wengine kadha wa kadha, bila shaka taona niko na Mama Wokovu hapa ambaye ndiye kashika kamera. Kwa hiyo tunaendelea kuona ni kwa namna gani tunaweza tukahakikisha tumetembea katika njia ya Mungu, tuhakikishe tumetembea katika njia ambayo inaweza ikashawishi Mungu aje afanye jambo. Ukiangalia maeneo ya huku, naiona pikipiki pale, ni kwamba tumekuja na gari kulingana na mvua. Kuna muda usipopita, usipotoka kijijini, mvua ikanyesha, hautatoka hapo mpaka ilo eneo lije likauke. Maeneo hayo naambiwa hata pikipiki huwa hazitembei mvua ikinyesha. Ukiangalia pikipiki hapa kwa ukaribu, basi kuna mazingira unaona tu kabisa kamvua kadogo kamenyesha, lakini pikipiki ziko katika mapambano kiasi hiki. Kwa hiyo Vijana walipoona kwamba tunaweza tukawa na safari wakati wowote, wamelazimika kuitoa gari na kuipeleka sehemu ambapo tunaweza tukasafiri kirahisi. Ikumbukwe wenyeji wanasema ni kilomita 8 kutoka Karatu mjini mpaka hapa Jirambo. Mimi kabla nimeshafanya safari nyingi za hatari, nimeshafanya safari nyingi ngumu zenye kuniumiza sana mwili. Ndio maana wakati mwingine ukikumbuka mapito ya zamani na hapa nilipo, unasema Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, wewe wajua. Hezekia aliwahi kumwomba Mungu kwamba kumbuka njia zangu, kumbuka nilimopita Mungu, kumbuka nilivyoishi. Kuna wakati mwingine nikisikia nyimbo nilizokuwa naimba zamani, nilivyosafiri, kuna mahali moyo unasema Mungu, kumbuka nilimopita, kumbuka moyo niliokuwa nao. Lakini pamoja na hayo, nimeahidi kwa Mungu kwamba nitajaribu nguvu chache zozote nitakazokuwa nazo, nitafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Basi mtu wa Mungu, niseme tu nakutakia wakati mwema, takia baraka njema. Nimesikia vizuri kuwaona watu wenye roho ya Mungu wanatokea kwenye maeneo kama haya. Bayo ukiangalia hata mahali pa kuona majirani sio rahisi. Jengo naloliona hapa ni kanisa ambalo walianza napo, lakini sasa wamejenga kanisa lingine nyuma ya eneo hili ambalo bila shaka tutakuonyesha kwa picha tukiunganisha na zile za kanisani na ibada inavyoendelea. Naamini imeandikwa ya kwamba wakamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone ingawa kai mbali nao. Nilipapasa kabla Mungu hajaruhusu utata kwenye maisha yangu, lakini hata kwa afya kidogo, nafasi kidogo nilionayo, bado ninaona nguvu na sababu za kupapasa papasa tena na tena. Najua Mungu hayuko mbali nami, najua anaona kila nitendalo. Ikimpendeza anaweza akanilipa sawa na taabu hii nikiwa hapa hapa duniani. Lakini kama sivyo, heri wafu wafaao katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yao. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.
Miezi mingi sasa ya kupita katikati ya giza totolo. Tangu wakati huo, kitu pekee niwezachopata ni mateso na mauti, kuiona hatua moja mbele yangu ni kama moja ya wakati aliyowahi kutana nao Daudi mbele ya mfalume Sauli alivyotafuta kumuua kwa njia zote. Daudi kamwambia Yonathani, ninakosa gani mimi mbele za baba yako? Uovu wangu ni nini na dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini? Hata akaitaka hii roho yangu. Naye Yonathani kamwambia, hasha, hutakufa. Baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kunifunulia mimi, na baba yangu ana sababu gani ya kunificha hili usemalo? Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako, naye asema Yonathani asijue neno hili, asije akahuzuni. Lakini ni kweli aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Lakini Yonathani alirahisisha mpaka yalipomkuta yeye, aliporushiwa mkuki yeye, na kwambi umemficha wapi Daudi? Yonathani akatukaniwa mama yake matusi mazito ya nguoni, ndipo alifahamu kweli baba yake amekusudia kumuua Daudi. Biblia inaendelea kusema, basi Daudi siku ile akaondoka akakimbia kwa hofu ya kuuawa na Sauli. Lakini alipofika nako huko, wasaidizi wa mfalume walisema, mtu huyu ni mbaya, atanyang'anya ufalume wako. Daudi akaona nako anaelekea kuuawa, akajibadilisha na kuwa kama kichaa, akakuna kuna ndevu zake, akaacha mate yanamudondoka mpaka Akishi alipomuona kama kichaa. Akishi akasema, munaniambiaje kichaa kama huyu atachukua ufalume wangu? Niondoleni hapa, ananiletea kinyaa. Daudi akapona kwa njia hiyo. Hatari zote hizo zilimfanya Daudi aone uwezekano wa kuwa hai haupo. Wakati huo alihitaji kuwepo kwa marafiki wenye nguvu, lakini kwa bahati mbaya waliomwendea ni wenye madeni na wenye uchungu mioyoni mwao. Mazingira kama hayo yalimfanya Daudi aone uwezekano wa kuwa hai haupo tena. Alimwendea mfalume wa Moabu akamuomba mtunzie familia yake. Akamwambia mfalume wa Moabu, nitunzie wazazi wangu mpaka nitakapojua Litakalonipata, kwa sababu uwezekano wa kuwa hai haupo. Oh. Ah. Ah. Na mimi walilivyo, nasema Mungu wewe wajua maisha ya mke wangu, wewe Mungu wajua mustakabali wa waumini wangu, wewe Mungu wajua. Kwani ninaona mbele yangu pana hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Sauli amenitesa na bado ananiwinda Mungu, uwezekano wa kuwa hai umebaki wako mwenyewe. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Nitasimama, nitasimama, kwenye mnara nitasimama, nione lile atakalolitenda. Nitasimama, nitasimama, kwenye mnara nitasimama, nione lile atakalolitenda. Nitasimama, nitasimama, kwenye mnara nitasimama, nione lile atakalolitenda. Nitasimama, nitasimama,